Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nichukue nafasi hii tena nimwombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemwona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond naye ana uwezo wa creativity, pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu tulirudia sana kuliangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi performance aliyoifanya. Amefanya performance kubwa sana, performance nzuri dunia nzima. Mimi nina mashabiki duniani mbalimbali, wameniDM, wameniambia tunaomba tumia nafasi ya dakika moja, alichokifanya Diamond dunia imeona, kwa sababu nina ukaribu na wasanii wakubwa duniani pia nao wameona. Nimpongeze sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy, toka amechumbiwa creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lavalava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani, tumshike naye Lavalava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lavalava, Mbosso, watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa lebo zingine na kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu. Kuna kitu kimoja natakiwa nikiweke wazi hapa na nyinyi waandishi wa habari mkijue kikubwa. Mimi ni Mtanzania, alafu mimi sio mtu wa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani. Sisi watu wa mikoani tunaishi kupitia mila na desturi za Kitanzania. Mimi leo huwezi kunilazimisha nifate mila labda ya Waganda. Huwezi kunilazimisha nifate mila za Wamarekani, siwezi, kwa sababu mimi naishi katika mila na desturi za Kitanzania ambazo nimelelewa. Mimi niliposema mtoto wa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, mtoto wangu, tena nilisema damu yangu, ninyi labda mli interpret negative. Mimi ni mtu wa Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa mkoani, Diamond ni mtu wa mkoani. Tunaposema sisi watu wa mkoani, hasa watu wa Kigoma, mtu wa Kigoma sisi ni ndugu. Naposema sisi ni ndugu, mtoto wa mkubwa mwenzio ni mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzangu mimi sio mkubwa mwenzangu. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu, na sisi watu wa mkoani, mtoto wa mwenzangu mimi ni wa kwangu. Sasa kwa huyu, kwa nini nilisema huyu ni damu yangu? Hii ni damu yangu kwa sababu Diamond na mimi tunatoka Kigoma, tuna chembe chembe za Ukigoma, ndio maana nikasema hii ni damu yangu, japo sio biological blood, lakini ni damu yangu kikabila, ni damu yangu kimkoa, ni damu yangu kiudugu wetu wa kutoka Kigoma. Kwa sasa hili libidi lazima niliweke sawa. Lakini sasa inategemea, unajua kuna watu wengine, sio wote wanaamini mila hizo. Sio wote wanaamini mila na tamaduni za Kitanzania. Mimi ni mtu wa mkoani, mimi naishi kwa mila. Ndio maana hadi leo unaona kuna matendo ya mila mimi naifanya. Kabla sijaongea hapa, nimepiga simu Kigoma, niongee. Ni utamaduni, mila, kuwaomba ridhaa wazee. Ni jambo ambalo mimi nimekuwa nalo. Kwa hiyo lolote ninalofanya mjini lazima niwajulishe wao. Kwa hiyo ni mila na utamaduni. Pengine utamaduni wangu ninaofanya unawakwaza wengine.
Pengine nilivyosema huu mtoto ni damu yangu, pengine Tanasha alielewa negativity, au pengine familia ya Tanasha alielewa negativity, au hata pengine familia ya Nasibu wameelewa negativity. Labda wakahisi huyu anavyosema damu yangu, huyu maanisha mtoto huyu ni biological wa kwake. Lakini si hivyo. Yule mtoto sio biological wa kwangu, lakini yule mtoto kidamu, yule tayari ana damu ya Kimanyema. Kama ana damu ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema pure. Kama ana damu ya Waha, mimi nina chembe chembe ya Waha. Kwa hiyo tayari ni damu yangu ile, lakini pengine nilivyoongea hivi, Tanasha yeye aliichukulia kwa ukubwa, akaichukulia negativity. Lakini niliongea kutokana na kutumia mila na desturi za Kitanzania, na mimi kwa sababu ni mtu wa mkoani naamini sana tamaduni na mila za Kitanzania. Sijumuishi mila za Kiafrika, mila za Kitanzania nilipokulia mimi. Baada ile statement kwenda, zilienda viral sana. Wakenya wakaanza kunishambulia. Wakenya wamenishambulia mno mno. Lakini sasa mimi nina familia, nina mke, nina mtoto. Mke wangu akaniambia sawa, umeweza kumfanya sawa, lakini pengine wenzao wamekuelewa vingine. Hebu weka clear. Lakini kubwa zaidi, jana nilikutana na mwanasheria wa Nasibu. Aliniita, alinipigia simu, nikaitikia wito kwa sababu mimi nimesoma. Na katika vitu kozi zangu nilizosoma, niliwahi kusoma administrative law. Ninaposema administrative law, kwa jua na kuwa nazijua chembe chembe na vifungu vya sheria. Wanasema katika maisha ukiishi hapa Tanzania, heshimu vitu hivi vitatu. Ukiheshimu vitu vitatu utakuwa salama. Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na serikali. Jamani, mbona kama hamuelewi? Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu serikali. Tunaposema heshimu mahakama, heshimu sheria na vifungu vyake. Kwa hiyo bwana, jana mimi nilipokea wito, nikaenda kwa mwanasheria mjini ofisini kwake, akaniita makao makuu pale. Baada ya kuniita akanambia, unaposema mtoto wa Nasibu wa kwako una uhakika? Nikamwambia niliposema mtoto wa Nasibu Junior ni wa kwangu, nilikuwa namaanisha sio biologically, nilikuwa namaanisha kikabila, kinyumbani, kiukanda, kidhehebu. Kwanza imani yangu ya Kiislamu, wanasema al-Islam, Waislamu wote ni ndugu. Muislamu ndugu yake Muislamu. Hiyo ipo Qur'ani inasema hivyo. Muislamu ndugu yake Muislamu. Hawajasema ulozaa, alosema sijui umezaliwa naye, amesema tu Muislamu ndugu yake Muislamu. Nikamwambia cha kwanza, mimi yule mtoto ni ndugu yangu, ni damu yangu, kwanza Muislamu. Cha pili nikasema nilisema damu yangu kwa sababu ana chembechembe za Umanyema au Uha. Kwa hiyo kama anatoka Kigoma na damu yake imetoka Kigoma, ni damu yangu. Lakini la tatu, kwa sababu mimi nina mapenzi, sina ubaya na Nasibu. Na sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Mwinyi aliwahi kusema mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzio sio mkubwa mwenzako, kwa sababu kulikuwa na uharibifu sana wa watoto. Kwa hiyo nikaenda na ile slogan kuwa mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mimi huyu mtoto wangu. Lakini naomba Mheshimiwa Advocate niweke clear, sio biologically. Ninaposema sio biologically, maana yake sio kidamu, ndio sio mtoto wangu, lakini ni mtoto wangu kwa sababu mimi na Nasibu tunatoka Kigoma. Lakini sasa akanambia huoni kuwa umesababisha taharuki? Nikamwambia inawezekana kweli nimesababisha taharuki, lakini naomba nimwambie Tanasha kama nilimsababishia taharuki au mihemko ndani ya nafsi yake, wanasema tuiane radhi. Ninaposema tuiane radhi, yeye kwa sababu najua hajui tamaduni zetu. Mimi naishi kitamaduni, siishi Dar es Salaam, naishi kimkoani mkoani. Kwa hiyo pengine ilimkwaza. Kwa hiyo ninaposema kama ilimkwaza, sisi watu wazima ambao kama tunasema ukiona umemkwaza mwenzio, mwambie nilipokukwaza, tuvumiliane, tustiriane, tuiane radhi. Kwa hapa nimekuja kumwambia kuwa Tanasha, na kwanza watu pia nataka wajue mimi na Nasibu hatuna tatizo. Mimi nampenda mno. Ukifungulia gari yangu hapa tu, ukienda kuwasha pale, kuongeza sauti, nyimbo utakazosikia utasikia ni WCB, kina Kiba, kina Konde, ndio nyimbo ninazozipenda. Yaani sinaga ule sema tu watu wana interpret vibaya, kisa tu labda naongea kitu fulani. Kwa hiyo nikiongea kitu fulani mtu anaona huyu bwana hampendi huyu, lakini mimi miongoni mwa watu ambao nampenda Diamond. Mimi ni mmoja wapo. Diamond alikuwa anakuja THT pale wakati marehemu Ruge hajafa, anakuja na rekodi, tunapishana pale THT na Tudi Thomas. Nitamchukiaje mtu ambaye amepitia kwenye mikono ya mtu ambaye mimi nimepitia? Haiwezekani. Ila tu kwa sababu huwa anapenda kumkumbusha, kwa sababu wanasema kila mtu anamkumbusha mtu anayempenda. Mimi namkumbusha sana Diamond vitu vichache vichache kwa sababu nampenda. Nataka Diamond tukutane wote peponi. Utajisikiaje mimi na yeye tunakutana tena peponi? Lakini nisipomkumbusha, kesho kesho kutwa niko peponi peke yangu au ndugu yangu yuko sehemu nyingine, sijajisikia furaha. Hata Mungu ataniuliza, wewe ulikuwa unampenda Nasibu, ulimkumbusha jambo lolote? Nitasema Mungu nilimkumbusha. Kidogo nitakuwa nimeitoa lawama, lakini kikubwa niombe familia ya Nasibu, Diamond Platnumz na mkewe. Dhana yangu ya kusema mtoto huyu damu yangu ilikuwa dhana ya kimila na kidesturi kwa sisi wa Tanzania. Lakini kama kwa upande wao dhana ile imekwenda ndivyo sivyo, ile dhana imepokelewa kiutofauti, tuiane radhi, tuiane radhi, tuiane radhi sana. Na nitapenda kuwa, kwa sababu mimi mila yangu naamini kuwa damu ya mtu wa Kigoma na dini yangu inaniaminisha kuwa ni wa kwangu, basi niseme tu kama wao hawataki damu ile ni awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu, Nasibu Junior mkubwa mwenzangu, au Nasibu Junior rafiki yangu.